Khadija Taya, jiandae Mheshimiwa Kanyasu na Ahmed Salum jiandae, na tutamalizia na Stella Fiayo.
Nashukuru sana tena sana Mheshimiwa Naibu Spika kupata fursa ya kuchangia TAMISEMI. Ni nadra sana kwangu kuchangia TAMISEMI, lakini leo inanipa fursa nzuri ya kutaka kuchangia, na wewe umenipa nafasi hii ya kuchangia na kushukuru sana. Awali ya yote naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuleta hapa leo tukiwa tuna uhai na uzima, tunapumua vizuri, na Mwenyezi Mungu awajalie huko ambao wametangulia mbele za haki awalaze mahala pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, leo naomba nimpongeze zaidi na kuomba machache. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Kusema kweli, katika bajeti ambayo imekuwa ngumu ya TAMISEMI ni bajeti ya mwaka 2023-2024. Kwa sababu gani? Kwa sababu miundombinu mingi imeharibika, lakini pamoja na uchache wa bajeti mmeweza kumanage. Hongereni sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa considerate, lakini pia naomba niwape pole sana waliopata maafa ya mafuriko na mengine mengi, lakini kupe pole sana Mheshimiwa Waziri Mchengerwa kwa kukutana na majanga ya mafuriko katika jimbo lako. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wale waliopoteza maisha kwa mkoa wa Arusha, wale watoto wetu wapendwa, Mwenyezi Mungu azilaze mahala pema roho zao peponi. Amina. Naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais ni mama, ni mzazi, ni baba yetu, ni baba kwa cheo chake. Kwa sababu gani? Kwa sababu katika kipindi chake cha miaka mitatu ameweza sana kujali maslahi ya watoto wetu wa taifa hili ambao ndio msingi wa maendeleo ya baadaye. Amejali vipi? Amejali kwa kuhakikisha kwamba pesa nyingi ameipeleka chini kwenye huduma za jamii. Leo hii hapa, leo hii bungeni, unaona kila mmoja anayesimama hapa, hata kama atasema changamoto, lakini atapongeza. Hatupongezi kinafki, hatupongezi kiuchawa, tunapongeza kwa sababu tumefanya ziara, tumeona mambo mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya huko chini, tunaona mahospitali yanayojengwa, tunaona shule za msingi ambazo sasa hivi watoto wetu wanakanyaga tiles na wana slide madirisha ya vioo. Yote haya ni Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asiyemshukuru, Mwenyezi Mungu anasema asiyeshukuru kwa kidogo hawezi kushukuru kwa kikubwa kamwe. Pamoja na kushukuru hiyo, nashukuru pia kwa TAMISEMI au serikali kukubali kuhakikisha au kuhakikisha kurekebisha sheria na kanuni zinazoendesha CSR. Naomba niwapongeze sana serikali kwa sababu bei nyingi ambazo tunazopewa kwa vitu ambavyo vinatakiwa vifanyike hazina uhalisia. Unaweza ukaambiwa pedi shilingi 8,000 wakati mtaani tunafahamu pedi ni shilingi 3,500 au 3,000 au 2,500. Kwa hiyo kwa kuwa mmeamua kwenda kuangalia, basi mkaangalie uhalisia au namna gani mtaweza kuunda vizuri sheria hizi au kanuni hii ya CSR ili iweze kunufaisha nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Nataka niwaambie watu, mimi nilipofika hapa bungeni nilianza kuwa katika kamati ya katiba na sheria. Mwenyekiti wangu alikuwa Mohamed Mchengerwa. Kakaangu, umekuwa una support kubwa sana na watu wenye ulemavu. Naomba nikupongeze kwa hilo. Nimekuwa kila nikisimama kuzungumza masuala ya watu wenye ulemavu umekuwa ukikazia sana. Na kitu pekee pia ulikuwa unaomba zaidi, ulikuwa unaomba takwimu za watu wenye ulemavu. Tunashukuru sensa ya mwaka 2022. Leo hii tuna takwimu za watu wenye ulemavu.
Takwimu hizi zinaenda kufanya nini? Zinaenda kusaidia serikali kutengeneza mikakati na mpango wa kusaidia watu wenye ulemavu. Tunafahamu kwamba sasa hivi watu wenye ulemavu ni 11% ya population yote. Ni watu wengi sana. 11.2% watu wenye ulemavu ni wengi mno. Serikali lazima mjipange, mjue namna gani ya kuweza kusaidia watu wenye ulemavu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mchengerwa kwa sababu ulikuwa mwenyekiti na ulikuwa ukisimamia masuala yote ya watu wenye ulemavu. Lakini leo hii wewe umepewa rungu sasa kusimamia, kufanya, kutenda sasa. Upo kwenye nafasi ya kutenda. Ninakuomba sana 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 kakaangu, kwa mapenzi ulionayo ya watu wenye ulemavu, naamini kabisa unaenda kutenda haki, unaenda kusimamia maslahi ya watu wenye ulemavu kwenye nyanja tofauti tofauti, tukianzia kwenye upande wa ofisi za watu wenye ulemavu katika halmashauri zako. Hili jambo Mheshimiwa Waziri Mkuu alitoa kama mwongozo. Sasa basi tengenezeni mwongozo wa maandishi. Alizungumza, sasa tengenezeni mwongozo wa maandishi. Serikali itambue kwamba kila halmashauri inapaswa kuwa na ofisi. Mnaweza mkashangaa kwa nini tunalilia ofisi. Tunataka watu wenye ulemavu wajue eneo lao la kupeleka malalamiko yao na changamoto zao na kupata maelekezo juu ya 2% na kutambua fursa zilizopo za watu wenye ulemavu. Tunahitaji ofisi, Mheshimiwa Mchengerwa. Mheshimiwa Mchengerwa, Mheshimiwa Rais ametoa pesa kwa ajili ya mafuta ya watu wenye ulemavu. Nataka nijue usimamizi wa pesa zile uko vipi? Mpaka sasa bado sijapata majibu ya namna gani, au mmeshatengeneza mafuta haya au vipi, sijapata majibu. Lakini ninaomba leo hii katika wizara yako basi nipate majibu mazuri ya watu wenye ualbino wanapata vipi mafuta katika halmashauri zao, kwa sababu pesa zimetoka na nina hakika mwaka huu pia mtatenga pesa kwa ajili ya kununua mafuta ya watu wenye ulemavu au kwa ajili ya kutengeneza kwa urahisi, kwa bei ya chini mafuta ya watu wenye ulemavu ili yaweze kupatikana kirahisi. Ninavyosema kuhusu mafuta, naomba mnielewe jamani. Sisi watu wenye ualbino, ili tuishi, tutembee, tufanye kazi zetu, tunahitaji kupaka mafuta, sio tu baby care. Tunahitaji kupaka mafuta ya kuzuia mwanga wa jua. Hii inatuboreshea afya zetu, inatulindia ngozi zetu. Kwa hiyo nawaomba sana. Lakini bahati iliyoje na kumshukuru Mheshimiwa Rais sana sana sana. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutambua tena umuhimu wa vijana. Amemteua rafiki yangu Zainab Katimba. Zainab Katimba ni mfano mzuri wa binadamu ambaye anapenda watu wenye ulemavu. Mimi ni rafiki yake na anafahamu changamoto zetu nyingi, kwa sababu nimekuwa nikizungumza naye mara kwa mara. Anafahamu kujua changamoto na matatizo ya watu wenye ulemavu, na naamini kabisa atakuwa msaada kwako tosha. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais hajakosea, kwa sababu amemweka mtu ambaye ni mtendaji kazi mzuri, hodari, mchapakazi, mwenye huruma. Kwa Mheshimiwa Rais tunakushukuru sana kumteua rafiki yangu Zainab Katimba. Nikizungumza hapa, nisipozungumza jambo hili nitakuwa sijatendea haki hii bajeti. Naomba pia niipongeze serikali kwa miundombinu ya watu wenye ulemavu katika shule pamoja na vyoo vya watu wenye ulemavu mashuleni. Lakini ombi langu kwa serikali la mwisho, na kuomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, ombi langu la mwisho kabisa, kuongeza idadi ya
Mheshimiwa, ngoja basi niseme, mimi nasema mheshimiwa, acha niseme basi. Kwa vile hoja yako ni muhimu na umelia sana na kuongeza dakika moja.
Asante sana, asante sana. Kwa kuwa tumejenga, Mheshimiwa Rais amejenga miundombinu ya shule pamoja na vyoo vya watu wenye ulemavu, tunaomba tuongezewe idadi ya walimu wanaofundisha watoto hawa wenye ulemavu. Na kuomba sana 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 Mheshimiwa Mchengerwa aliangalie hilo ili leo hii tusipate shida ya kutambua kwamba Huyu amefaulu tumpeleke shule hii au tumhamishe huku. Shule hizi muhimu jumuishi zikipata walimu wazuri, watu wenye ulemavu wanaenda kuelimika na umasikini unaenda kuisha. Naomba niunge mkono hoja. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante.